Inavyoonekana Paula na Fahyma ni watu ambao wanahangaika sana sasa hivi kupita kwenye kila peji ya udaku kuweza kujua wanazungumziwaje, na hasa pale ambapo mmojawapo au Fahyma au Paula atakapokuwa ameandika kitu chochote kile, lazima apite kwenye peji za udaku pia kuona watu wanasema nini kuhusiana na kile kitu ambacho ameweza kukiandika. So unajua tena wao ni mastaa, kwa wanapoandika chochote kitu basi peji za udaku zinachukua kile kitu na kuja kukiposti, alafu watu wanaanza kushusha komenti zao pale. Na vile vile kumbuka, Paula hajafungulia comments, kwa hiyo manake watu kumsema yeye, manake wanamsema kupitia peji za udaku. Sasa kitu ambacho kimeweza kutokea ni kwamba Paula kupitia peji ya udaku hapa ameweza kukuta comment ambayo inasema hivi. By the way, comment ilikuwa imeandikwa na huyu anajiita Sasha Sikasha, anajiita Sasha Skasha. Anasema pisi huwa zinang'ang'aniwa. Anasema kwamba kama akina Kajala zenyewe hazing'ang'anii wanaume. Anasema pisi kali huwa zinang'ang'aniwa kama akina Kajala zenyewe waga hazing'ang'anii wanaume. Huyu Sasha ameweza kucomment hivi baada ya Fahyma kuwa amejiita yeye ni piskali. Sasa mchongo uko hivi, huyu baada ya kusema hivi, huyu Sasha baada ya kusema kwamba pisi huwa hazing'ang'aniwi, kwamba pisi huwa hazing'ang'aniwi kama kina Kajala, kwamba pisi huwa zinang'ang'aniwa kama kina Kajala, waga hazing'ang'anii wanaume. Kwa manake Fahyma amemng'ang'ania Rayvanny, hapaswi kujiita pisikali. Huyu hapa anajiita Debbie akaja akasema kwamba una akili alafu huwa hazirogi wanarudi wenyewe, kwamba piskali wanaume waga haziwarogi bali wale wanaume waga wanarudi wenyewe. Paula amekuja kuchukua, ame screenshot zile comment za watu, alafu nakuja na kusema kwamba kunyweni bia na kuja kulipia. Sasha pamoja na Debbie Rock, kunyweni bia, kunyweni bia popote pale, mimi nakuja kulipia. Akaweka emoji ya love, akaweka emoji ya kucheka sana kwamba bwana huyu anayejiita pisi itakuwaje aroge, itakuwaje ang'ang'anie mwanaume? Pisi waga hazing'ang'anii mwanaume, bali wanaume ndo waga wanawang'ang'ania wao. So hizi ni comment ambazo zimetoka kwenye peji za udaku na Paula ameweza kuziona akaja akaposti kwenye Insta story yake. It means anatembelea sana peji za udaku na anasoma sana comment za watu. Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, ni vita ambayo ipo kati ya Paula pamoja na Fahyma, na hii hapa hivi ni kutokana na kwamba hawa warembo wawili wote wanamtaka Rayvanny, wote wanamtaka Rayvanny. Rayvanny anatakwa na hawa warembo wote. Sasa nimetoka kukuletea hayo maelezo ya mwanzo, na by the way ni kwamba Paula ilikuwa ni huyu ni Fahyma kupitia akaunti yake ya Instagram aliweza tu kuposti picha katika muonekano fulani safi kwenye Insta story, alafu nakuja na kusema kwamba nyie mimi ni peace, alafu akaweka emoji ya kuziba macho kwamba nyie mimi ni peace kali, mimi ni peace sese. Sasa baada ya kusema hivyo, wadaku bwana hapa, watu wenye comment, watu wenye peji za umbea wakaja akachukua ile habari ya Fahyma kusema kwamba nyie mimi ni peace I say, alafu akaweka emoji ya kuziba macho. Huyu akaja akasema kuna anayebisha kwamba Fahyma sio peace. Sasa baada ya kusema hivyo, huyu hapa anajiita anayejiita Sasha akaja akacomment hapa kwa kusema kwamba pisi huwa zinang'ang'aniwa kama kina Kajala, zenyewe huwa hazing'ang'anii wanaume. Huyu alikuwa ni Sasha ambaye alikuja kucomment hapo kwenye hiyo post ya Fahyma. Alafu huyu hapa anajiita Debbie Rock akaja akasema una akili alafu wazirogi wanaume wanarudi wenyewe. Huyu akaja akasema umeona kwa sababu kwamba kwa yeye ni Pascali, kwa sababu kwamba jamani, kwa sababu kwamba anasema kwamba shoga, naona Paula akakwambia unywe bia huko, kwa sababu kwamba itakuwa kuna kiukweli kwenye hii comment, kwa sababu kwamba nenda haraka au tutumie hela ya bando, kwa sababu kwamba kumbe wewe mbwa ndo umewekwa Insta story na Paula, kumbe wewe ndo uliye comment hivi. Sasa bwana Paula yeye ndo amekuja na kuchukua hiyo comment, ame screenshot, alafu akaja akaposti kwenye akaunti yake Instagram kwamba na kusema Sasha pamoja na Bedrock, hebu kunyweni bia popote mlipo, mimi nakuja kulipia.
So baada ya Paula kuwa amesema hivyo, huyu hapa akaja akasema kwamba hey dadek, kwa sababu kwamba kumbe kwa hiyo sasa hivi kwenye kikao chetu ni kuroga tu. Anasema huyu Harmonize pia arogwe hadi Angela amuone ni Kajala. Eti kwa hivi kwenye kikao chetu kumbe ni kuroga tu. Anasema kwamba huyu Harmonize naye pia arogwe hadi Angela amuone ni Kajala. Kwa sababu kwamba ndio maana amesharudi sasa Fahyma. Kwa sababu kwamba rest in peace Rais mtafu Mwai Kibaki. Mwingine sasa kwamba kweli ise, kwa sababu kwamba kumekucha jamani. Akaja akasema kwamba wenye bia anakuja kulipia. Wenye bia nakuja kulipia. Mwingine sasa kwamba kwendre, kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Anasemaje huyo? Anasema kwamba lazima ujue hata kama alikuwa anapendwa lakini mapenzi yana mwisho na ndio maana akasalitiwa waziwazi. Though hatujui nani ndo mwenye makosa, lakini mtu mpaka anakulipizia ujue huyo tena kashachoka mambo yako. Anasema tumwache, lakini mwaya hatujui anachopewa. Yasa kwamba kipenzi, kwamba sijui kipenzi anakwama nini. Yani hakuna watu wana inspire kama Zari Boss Lady, Hamisa Test Chocolate, Happy pamoja na Tanasha Donna Oketch. Yani hawa wanawake bwana ni kiboko, hawateteleki, wako busy na yao. Tatizo Fahyma timu yake inamdanganya, watu wako kibao mtaani wanaachwa na wanalea watoto wao wenyewe pamoja na wengine wanatoka kwenye ndoa zao za vifungo, hawana furaha na ndoa zao, wanaona ni bora tu wakapambania watoto wao, na watoto wanakuwa na ushuhuda wa watu wengi tuliolelewa na masingo madha na wanakuja kutoboa kimaisha. Yani Fahyma anang'ang'ania mwanaume ambaye kabisa anampa mtoto matunzo. Je, angekuwa hatunzwi je? Yani mimi ningekuwa Fahyma ningekuwa niko busy na mambo yangu, ili mradi tu anamtunza mwanae basi. Hata kama anamng'ang'ania jamaa na akirudi huwezi penda kama zamani. Anasema kwamba mapenzi ya kulazimishana sio mazuri kabisa. Fahyma anamganda sana Rayvanny. Utazani ye ndo bwana pekee. Anasema hebu amka bwana, najua unaweza kupambana. Wakina Hamisa, kwamba unaweza kupambana kama wakina Hamisa. Anasema using'ang'anie sana mtu, mwisho wa siku unakufa kama yule mama wa Nigeria aliyeacha watoto wake wadogo kisa mwanaume anamnyanyasa, lakini anaogopa kumwacha kisa watu watamuonaje, mpaka akaacha watoto wake wadogo. Jamani wanawake, tuamke, tutoke kwenye vifungo na kuachwa, na kwamba tutoke kwenye vifungo na kuachwa. Usimgande sana, kuna heri ndani yako. Mungu amekuwa amekuepushia jambo. Aisee, ujumbe ni mrefu kweli kweli, lakini nimeupenda. Ameweza kuandika mambo mazito kweli kweli. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.